Yes, good evening by the way, na ndivyo ambavyo najionea, hii ndio hali ilivyo katika uwanja wa dimba la Benjamin William Mkapa. Ndivyo ambapo naliona pale juu ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Pia mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wametia timu mapema kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale matumaini ambayo wamejiwekea ni kuvuka mpaka boda. Na by the way, hii ndio mashabiki wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, ndivyo ambavyo wametia timu mapema kabisa leo hii kushuhudia mtanange mzito kwelikweli kati ya Dar es Salaam Young Africans na matajiri wa Singida, nikizungumzia Walima Alzete by the way. Na ndio mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans mapema kabisa leo hii wametia timu, ulinzi ni mzito kwelikweli katika hatua ya hapa na pale. Na by the way ni dakika za jioni jioni kabisa, saa 12 dakika 15 ndipo ambapo wataelekea dimbani, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans watamkaribisha nikizungumzia Singida Fountain Gate FC katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini pia mashabiki wametia timu mapema kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile dhamira ambazo wamejiwekewa ni kuvuka mpaka boda. Hawa ndio mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wakiwa mapema kabisa wametia timu kwa ajili ya kuisupport timu yao. Ni mbungi zito kwelikweli, ambapo saa 12 dakika 15 ndipo ambapo wataleta ujio mkubwa kwelikweli katika swala zima la ligi kuu, nikizungumzia NBC Premier League. Na by the way, hawa ndio mashabiki ambao mapema kabisa leo hii wamehakikisha kwamba matumaini ambayo wamejiwekea ni kuvuka mpaka boda. Sasa jioni mashabiki wakiwa wametia timu mapema kabisa leo hii katika dimba la Benjamin William Mkapa mapema. Ni mechi ya ligi ya kuu NBC Premier League, ni mchezo ambao umewakutanisha wababe wawili, nikizungumzia Singida Fountain Gate FC lakini pia na Dar es Salaam Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hawa ndio mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans mapema kabisa wamekuja kuisupport timu yao. Mechi inaanza saa 12 dakika 15 ambapo itawakutanisha wababe wawili, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans lakini pia Singida Fountain Gate FC, mashabiki wakiwa wanaingia ndani kabisa ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. By the way, tukutane dakika za baadaye kwa ajili ya kukujuza kwa kile ambacho kime happen this time around.